Matukio ya majuma manne yaliyopita ya maandamano kushinikiza serikali kuwajibika yakionekana kuleta uharibifu na utovu wa usalama nchini. Mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi amehimiza umuhimu wa amani kama nguzo muhimu kuikuza taifa la Kenya, akisema mataifa yaliyozamia kiuchumi, utovu wa kiusalama umechangia pakubwa.
Our key anchor must be peace and stability, so that that environment can be conducive for everybody to go about their activities. Let us take corrective measures, but let us not undermine the peace and stability. The countries that have suffered have taken up to 40 years to start showing signs of recovery. Somalia went into chaos. It is now they're beginning to show a little bit of recovery. 40 years.
Mudavadi akiweka wazi kuwa hakuna serikali iliyokamilifu kote duniani na ni lazima wao watakosea mara kwa mara, lakini lazima tuilinde taifa letu kwa ajili ya kizazi kijacho.
We have a country to protect. Let us work together. We have made mistakes along the way. And don't be cheated. We will also make mistakes as we go forward. There's no regime, there's no system. For as long as you're a human being, once in a while you stumble. Our forefathers were there. They did what they did. You cannot say they never made mistakes. They did make mistakes, but they held on to the country. We are here today. We shall make our mistakes, all of us. But the country must not go down with our mistakes, because there'll be another generation to come and take over. Sit back and imagine what it might take to reconstruct Gaza today.
Aidha, vijana wanaoshinikiza serikali kupitia maandamano wakiraiwa kuwajibikia usalama wa kitaifa na pia kutoharibu mali ya wananchi, huku viongozi wakitakiwa kuwatumikia waliowaweka madarakani.
It is important that we look at it more broadly and we encourage our young people as we express ourselves that there must be a very clear indication that peace and stability are critical. How would you sleep if you know you have destroyed somebody's life savings? Another young person's life savings? How do you sleep? We do what is right. Those in leadership and in authority do what is right. Those who are in school and whatever do what is right, so that we handle with dignity and integrity the responsibilities we have at every stage in our human life calendar.
Maneno yake yamejia wakati ambao taifa la Kenya limegonga vyombo vya habari baada ya Rais Ruto kuwaachisha mawaziri wote kazi kutokana na misururu ya maandamano. Fredrick Wambua, Undugu TV.